Niwaombe sana wananchi wa mkoa wa Arusha. Tukio la Mei Mosi ni tukio kubwa kwa sababu si la siku moja tu. Jambo la muhimu sana, tumepata support kubwa sana ya viongozi wetu wa serikali. Mheshimiwa Waziri wa Kazi Comrade Ndejembi amefanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa RC Makonda pamoja na kwamba ana muda mfupi ndani ya mkoa huu, lakini mchango wake na msukumo wake tunauona na tumeshiriki naye katika ukaguzi wa uwanja na mambo mengine yanavyoendelea. Tumejipanga vema. Huu uwanja tunaamini utafurika wafanyakazi, lakini pia utafurika wananchi wa mkoa wa Arusha. Hadi tunavyoongea hivi sasa mji wa Arusha umefurika watu, hata kupata hoteli ya kupumzika au kulala kidogo inakuwa shughuli. Wanamichezo wako wanaendelea kama tunavyoangalia hapa uwanjani, timu zinacheza, kuna mashindano ya aina mbalimbali kwenye viwanja mbalimbali kikiwemo hiki na viwanja vingine kule Ngarenaro na maeneo mengine. Kwa hiyo shughuli za Mei Mosi zinaendelea vizuri na tunaamini hadi kufikia hiyo tarehe 1 watu wa Arusha watakuwa wamenufaika vya kutosha. Mama ntilie wanapata wateja wengi, taxi drivers, boda boda wote wanapata wateja na shughuli zinakwenda vizuri. Kwa hiyo niseme tu tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa tulipo. Tunajiandaa sasa kumpokea mgeni rasmi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Yeye ndiye atakayekuwa mgeni rasmi kwenye shughuli hii ya Mei Mosi ya mwaka huu. Tunataraji ataongozana na viongozi wengine wakuu wa nchi kama ambavyo amekuwa akifanya miaka yote. Kwa hiyo tunaamini shughuli zetu za Mei Mosi mwaka huu zitafana sana, na yale wanayohitaji wafanyakazi, maombi yao, madai yao mbalimbali.